Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media? Mwanahabari maarufu kote nchini leo hii ameweza kuwashangaza mashabiki wengi na Wakenya kwa jumla baada ya kushare picha moja kwenye mtandao wa kijamii. Kama ni mara yako ya kwanza kukama across this wonderful YouTube channel, ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja ama mbili kubonyeza alama ya subscribe na ubonyeze alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine kila tunapokuletea. Mpenzi mtazamaji, taarifa ya leo inamwangazia mwanahabari wa runinga kwa jina LilianMuli. Lilian aliweza leo hii kushare picha moja kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram akiwa amenyoa. Aliweza kukaa ni kama yuko 10 years younger, maana alipendeza sana. Hii ni baada ya Wakenya kumvamia kuwa huwa habadilishi muundo wa nywele na ameweza kukaa na hairstyle hiyo moja ya kiwigi kwa muda mrefu zaidi. Wakenya wanasema kuwa wanahabari wa kike huwa wakibadilisha hairstyles mkadha wa kadha, ila kwake LilianMuli hakufanya hivyo hadi siku ya leo, na ndio maana aliweza kuwafurahisha na kuwashangaza wengi. Kunyoa kwake kuliweza kuzua gumzo pale mitandaoni, huku wengi wakimshauri awe akisoma habari akiwa hivyo. Fununu nyingi zilikuwa zimesambaa, huku wengine wakisema kuwa Lilian alipata ajali moja ambayo ilimpa scar kwenye upaji na ndio maana huwa anavaa wigi hiyo kuficha alama hiyo. Wengine pia waliweza kusema kuwa alipigwa na mume wake na ndio maana alipata alama ambayo anafunika kwenye uso. Ila kwenye picha hii hakuna alama inayoonekana na Lilian amerembeka tena zaidi. Baadhi ya comments ambazo mashabiki waliweza kushare mtandaoni ni hizi. Mmoja aliweza kusema hivi, "Why don't you trust yourself to come on TV like this? I find it much better than wigs. Anyway, it's my opinion, don't make it hard." Mwingine kwa jina Kinywa aliweza kusema hivi, "I have been waiting to see this forehead and it's beautiful. You look gorgeous." Diana naye alisema, "For a second I hadn't recognized you. You look beautiful." Basi nawe mpenzi mtazamaji, unaweza ukasema nini kulingana na picha hii ambayo Lilian ameweza kuposti na kuwashangaza wengi? Hivi habaki akiwa amenyoa ama arudie kiwigi chake? Basi fika kwenye upande wa comment section uweze kutueleza. Ni hayo tu sasa hivi, usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa na uhondo ujao. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media.